Baadhi ya wananchi katika manispaa ya Bukoba huko mkoani Kagera wameiomba serikali kuliimarisha shirika la utangazaji nchini TBC ili kuboresha matangazo yake kwa teknolojia ya kisasa pamoja na kuboresha usikivu wa matangazo ya TBC hasa katika maeneo ya vijijini. Wakati wananchi hao wakitoa maoni hayo mjini Bukoba, ambapo wamesema wamekuwa hawapati matangazo ya TBC katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo, wameiomba serikali na uongozi wa TBC kutatua changamoto hiyo ili kuwawezesha wananchi kupata matangazo ya TBC kwa ubora zaidi. Taarifa ya mwandishi wetu Charles Mobea kutoka Bukoba mkoani Kagera inafafanua zaidi.
Msikilizaji, na kufikia hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Kwa niaba ya mgeni wetu Bwana Twaha Lukongo.
Wakiwa katika shughuli zao, vijana hawa ambao huchuuza samaki kando ya ziwa katika mwalo wa Kiroyera mjini Bukoba huisikiliza TBC, na kilio chao kwa serikali ni kukiinua chombo hiki muhimu cha habari na kuwa cha ushindani, chenye vipindi bora na pia usikivu mwanana.
Nikitoka hapa na naenda Muleba, nikituni redio yangu sipati redio ya TBC. Kwa ujumla, naishauri serikali yetu iweze kuihamasisha na kuiboresha redio yetu ya TBC kwa sababu ni chombo cha umma.
Inabidi serikali kama serikali inabidi iangalie kituo hiki kwa sababu ni TBC taifa. Kwa serikali iangalie uwezekano wa kutoa fungu fulani ili ipate kuboresha kituo hiki.
Lakini huenda ziara ya mkurugenzi wa TBC mkoani Kagera Dr. Ayubu Rioba ikawa chachu ya kupata majibu yao. Ziara ambayo imeanzia katika mitambo ya kurushia matangazo ya TBC mkoani Kagera iliyopo Kiziru, kando kidogo na manispaa ya Bukoba. Mkurugenzi huyo ameelezea mafanikio na changamoto mbalimbali ikiwemo utata katika sheria inayotumika juu ya umilikishwaji wa eneo hilo la kurushia matangazo.
Kwamba kuna ni mgogoro wa sheria. Kwa hiyo wao walitupa wanang'ang'aniza kwamba tumilikishwe kimila. Kwa hiyo nilileta barua mimi hiyo mkaishughulikie ya kimila. Pia sisi tulipouliza, je, nyinyi kule viwanja vingine mmemilikishwa kwa utaratibu huu? Kwa sababu kuna sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 1999. Sasa wakaniambia sisi hatujui. Sasa tunataka kule ukienda wajue viwanja vingine wamemilikisha kwa utaratibu upi.
Na sasa mkurugenzi wa TBC Dr. Ayubu Rioba anawataka mashabiki wa TBC kuvuta subira, kwani mambo mazuri yako njiani, ikiwemo ile ndoto yake ya kuiona TBC yenye mvuto ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
TBC inayoiona ni TBC ile inayonikumbusha wakati wa Radio Tanzania ambao Watanzania wote walikuwa wanaitegemea. Ndio aina ya TBC ambayo naifikiria ikiwaletea taarifa za michezo kwa mfano moja kwa moja kutoka viwanjani, ambayo watu watajua kwamba tukitaka kupata taarifa za uhakika lazima twende TBC. Kama mimi nilikuwa mwalimu waandishi wa habari, sioni ni sababu gani nitakuwa mkuu wa taasisi ambayo watu hawafanyi kazi kwa weledi. Lakini pia naiona TBC ambayo haiishii tu katika mipaka yetu, naiona TBC ambayo itavuka katika mipaka yetu.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Na kutoka Bukoba turejee hapa jijini Dar.